Tunaendelea mambo saba ya kuishi vizuri ukiwa na mchumba, ukiwa kwenye ndoa, mambo saba ya kuyafanya. Shangazi, tupe maneno. Mambo saba hayo ni mambo gani?
La kwanza, Mpe pole mwenzio.
Naam. Mpe pole. Sasa pole hiyo vipi?
Pole kama kazi, kama kwa mfano hivi mawifi wamefanya kazi, kaka na kutoka kula amefika hapa.
Poleni.
Jamani kwa kazi.
Hiyo husaidia sana.
Pole kwa mwenzio, wewe unampa pole mke wako na mke wako anakupa pole wewe. Kwa maana wengi walikosa vitu kwa sana na adabu.
Adabu kuwa mbaya.
Mbaya, walikosa magari na manguo walikosa.
Sawa sawa. La pili.
La pili, samahani.
Samahani, kuomba msamaha.
Ukimkosea mchumba wako au mke wako, unasema samahani bwana, nimekukosea.
Nimekukosea.
Na samahani hii usimuombee barazani, chumbani.
Hapo ndo pazuri.
Chumbani.
Atakuelewa vizuri.
Ndani ya shuka. Kwenye sikio.
Ndio, alafu unamwambia kwa maneno mazuri.
Mazuri.
Ulimi uwe mtamu. Unaomba msamaha. Samahani bwana.
Kwenye shuka.
Samahani.
Mkono uko hivi.
Aje. Yaani mfano wake, samahani bwana.
Samahani.
Samahani. I say, hilo ni la pili.
La pili.
La tatu.
La tatu, asante.
Asante.
Hata kama pike ugali mbichi.
Utaki Unamwambia
Kidogo. Mwenyewe ana hekima atakwambia ndani, unasema lo, leo ugali wenyewe hujakula vizuri.
Unaambiwa hata kama mke wako kapika ugali wali una mchanga, unamwambia mke wangu kesho jitahidi na mchanga uwe laini.
Uwe unachekesha.
Uive na wenyewe.
Na uive usiwe kiini kigumu. Matumbo mabovu.
Sawa. La nne.
La nne.
Naam.
Macho ya kuona tu.
Macho ya kuona.
Angalia kwa macho, kwa kila kitu angalia kwa macho. Sio ukiliona kitu umelipeleka. Ukiona kitu wewe angalia
kwa hiyo macho mimi sinaona hapa, hata hapa naona hivi.
Naacha.
Kwa hiyo
Sasa, macho ya kuona tu manake utakayaona unakutembea.
Yaachie hapo hapo.
Yaachie hapo hapo. Unayaona na unayasikia, acha hapo hapo.
Kama nimekaona kabinti kazuri nikaachia huko huko. Mimi nikirudi huko na mke wangu.
Binti mzuri yule, binti mzuri una wako ndani. Huo wa pili wa nini au watatu wa nini?
Mimi nitaoa wanne mimi shekhe. Tuendelee la nne.
La tano.
Ehe, la tano.
Masikio kusikia tu.
Masikio ya kusikia. Ehe. Yaani usiwe
Usiwe peke peke, usikie hapa basi.
Ndio.
Usikie hapa, wewe unasikia basi, unasikia tu.
La tano hilo.
La tano, la sita.
Ndio.
Funga mdomo, sema kwa kiasi.
Funga mdomo, sema kwa kiasi, usiwe kasusumbembe, maneno mengi.
Sema
Na La sita.
Sita hiyo. La saba.
Ndio.
Fubata mikono yako.
Fubata mikono, funga mikono yako.
Tembea polepole na macho chini.
Ukimaanisha nini?
Inamaanisha hivi. Kwa mwanamke, kwa mwanamke anayeolewa, unapoingia kwenye mji wa watu, Unafubata mikono.
Ndio.
Yaani unafanya hivi. Unatembea polepole hivi. Kwa maana usifanye
Ukawa na shingo kama feni muda wote inazunguka.
Mwanamke yule anayeinama hivi. Kwa maana hata sasa hivi ninavyosema hivi, kuna mshuda mingi.
Ya, imetokea.
Kuna mawifi zetu mpaka saizi wapo. Waliokuja hapo wamefundishwa kazi hapa hapa. Lakini bado mpaka sasa wapo.
Allah, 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 Allah. Wapo, wako wapi hao?
Wapo.
Wapi?
Mmoja Mama Lichi.
Mama Lichi, mwingine?
Wa pili Mama Beni.
Mama mdogo upo. Hadi leo upo mamiaka na mamiaka. Mama Lichi. Upo. Mamiaka na mamiaka. Kwa hiyo yeye baba na yeye alikuwa anawaambia pole. Baba ulikuwa anawaambia pole.
Baba mdogo huyu, mkubwa na yeye asingekuwa na hayo mambo saba, asingeishi nao wanawake hawa.
Hivyo hivyo tunaelewana. Muda wa pole pole.
Muda wa pole pole. Samahani.
Mashallah, jambo jema hilo. Mambo saba yamekamilika.
Mambo saba yamekamilika.
Kwa hiyo na sisi tujitahidi katika mambo hayo.
Mjitahidi wanangu, wadogo za watoto wangu, huko mnakokaa na hao wapenzi wenu, walee kwa mambo saba.
Sawa sawa. Shangazi, tuwalee kwa mambo Mapema tu.
saba.
Oho! Mambo saba hayo.
Mambo saba ya kuishi.
Sawa sawa.
Maana pete ya uchumba ile unaweza kumvesha na usiweze kumvesha pete ile ya mviringo.
Ya ndoa.
Maana hajatunza pete ya uchumba.
Sawa.
Pete ya uchumba inatunzwa na mambo saba.
Sawa sawa.
Ndoa inatunzwa na mambo saba.
Sawa sawa. Nashukuru sana shangazi yangu. Haya ndio, chukua maneno yenye hekima kutoka kwa wazee, kwa sababu wazee wameyaona ya kitambo, ya hujayaona, na sasa bado wanaendelea kuyaona ulioyaona sasa hivi wanayaona. Usiseme kwamba wamepitwa na wakati, sisi ndio tulipitwa na wakati wao. Shukran sana, nashukuru.